Soko letu la kimataifa Kariakoo limeungua, lakini hatuwezi kuliacha lilivyo. Serikali, Wizara ya Fedha, TAMISEMI na mimi tumehangaika, tumetafuta vijifedha bilioni 32 au 34. Tunakwenda kulijenga soko la Kariakoo na tunalijenga soko la kisasa, ramani ile ile tuliyoachiwa na waasisi, lakini majengo mawili ya kisasa yataingiza wafanyabiashara kama 2,300 na kitu au 500. Watakaa kwenye nyumba safi, vibanda safi, na sio vibanda, nyumba kubwa safi, watauza biashara zao kwa vizuri. Lakini tunafanya yote hayo, tunafanya nanyi mkue, mtoke kwenye umachinga, mwe wafanya biashara wadogo. Na mnapokuwa wafanya biashara wadogo wadogo, basi mtatuchangia angalau 500 tano ili tuweze kujenga masoko maeneo mengine, vijana wengine waweze kupata. Na kwa maana hiyo, na waziri wa TAMISEMI na waziri wa fedha hapa, nataka kazi ya Kariakoo ianze mara moja, kwa sababu tumetafuta fedha tayari zipo, lakini niwaambie tunatafuta na fedha zaidi. Tumeongea na mkuu wa mkoa kwamba eneo la Jangwani pale napo twende tukajenge soko kubwa la machinga, vijana wetu tuwaweke pale. Itapendeza vijana wote tukiwa tumewapanga kwenye maeneo, kuacha mji wetu uwe safi, mji wetu uko salama, vijana wanapata riziki zao, maendeleo yanakwenda. Lengo la serikali yenu ni kuwatengezea mambo mazuri, wala sio kuwaondosha au kuwafukuza. Na hapa nishukuru sana sana uongozi wa machinga kwamba wamelielewa hili, wameshirikiana vizuri na serikali na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, na mambo yamekwenda vizuri.
Mama Yuko Kazini.